Dhehebu la Imamu Maliki, Malikia, wanasema kuoa jini ni karaha. Mnajua maana karaha, mashekhe? Karaha ni jambo ukilifanya hupati dhambi, kwa maana si haramu, ila ukiliacha una thawabu, ndio karaha. Uwezo wa kuoa jini unao, ukaacha kuoa jini wewe una thawabu, ukimwoa jini huna dhambi. Hili ni dhehebu la nani? La Imamu Maliki, Malikia. Dhehebu letu sisi BAKWATA la Imamu Shafi'i, Shafiia. Wao kina Shafiia wasema kuoa jini ni halali. Kuoa jini ni halali. Kwa nini kina Maliki na Abu Hanifa wasema ni haramu? Wote hawa wametumia kiasi. Waliosema ni haramu wametumia kiasi, waliosema ni halali wametumia kiasi. Mimi msimamo wangu, ndoa baina ya jini na binadamu ni halali, shekhe. Akija mwanamke mzuri wa kijini, shekhe, mimi naoa.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama tulivyomsikia Sheikh hapo, ufahamu wake na jitihada zake, mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie ilmu. Ila mimi nitakuwa mbali kidogo na Sheikh hapo kwa nilivyoelewa mimi, kwa kile ambacho amenidhihirishia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuhusiana na maswala kati ya ndoa ya jini na binadamu. Haya mambo kwanza tuyajue kwamba yamejadiliwa kwa muda mrefu sana na wanazuoni wa Kiislamu. Ingawa kuna simulizi mbalimbali katika historia, msimamo wa kisheria wanazuoni wengi, Jamhurul Ulama, ni kwamba ndoa hiyo ni makruh haram au inachukiza sana, makruh tahrim. Na hapa kuna sababu ambazo zimetolewa na wanawazuoni. Kwanza, kabla ya sababu hizo, ushahidi katika Qur'ani. Allah anatuambia katika Suratul Rum, hii ni sura ya 30 aya ya 21. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Allah anasema katika ishara zake ni kwamba amekuumbieni wake kutokana na nafsi zenu aina yenu ili mpate utulivu kwao. Wanawazuoni wengi wameeleza kuwa neno min anfusikum, kutoka kwenu au aina yenu, linamaanisha wanadamu wenzetu. Lengo la ndoa ni kupata utulivu, mapenzi na huruma, jambo ambalo ni vigumu kabisa, vigumu sana kulipata kwa viumbe hivi viwili wenye asili tofauti kabisa, mmoja udongo, mwingine moto. Lakini changamoto ya pili, changamoto za kisheria katika Uislamu, Uislamu ni mkataba. Changamoto ya pili katika sheria, ndoa katika Uislamu ni mkataba wa kijamii na sheria inayohusisha haki na wajibu. Kuna matatizo mengi ya kisheria yanayojitokeza. Changamoto ya kisheria, sheria, ndoa katika Uislamu ni mkataba wa kijamii na sheria inayohusisha haki na wajibu. Kuna matatizo mengi ya kisheria yanayojitokeza. Kwanza, walii na mashahidi. Sheria inataka kwenye ndoa kuwe na mawalii na mashahidi. Je, mashahidi wa kibinadamu wanaweza kushuhudia vipi kiumbe wasiyemuona? Lakini pia kuna nasaba na urithi. Mtoto akizaliwa atakuwa asili gani? Haki zake za urithi zitakuwaje ikiwa upande mmoja mzazi haonekani katika ulimwengu wa kisheria wa mwanadamu? Lakini ukiachilia mbali hilo, kuna eda. Ikiwa mume jini akifa au akimwacha mke, itakuwaje kuhusu taratibu za eda na kuhakikisha usafi wa mfuko wa uzazi? Jambo la tatu, milango ya fitna. Wanawazuoni kama Imamu Maliki waliona kuwa kuruhusu ndoa hizi kungefungua mlango wa uhalifu. Kwa mfano, mwanamke anaweza kupata ujauzito nje ya ndoa. Kwa ujauzito ule, huenda anahofia sheria inaweza ikakukwepa sheria ya adhabu au kukwepa aibu katika jamii. Akasema kwamba mimi nimeolewa na jini, mimi bwana sijaolewa na binadamu, nimeolewa na jini. Kwa hiyo katika vipengele hivi, bila kuchukua muda mrefu, asili ya uumbaji, binadamu ametokana na udongo, lakini jini ametokana na moto, mariji min nar. Lakini lengo la ndoa ni nini? Lengo la ndoa kufarijiana na kuendeleza kizazi cha binadamu. Jambo la tatu, vikwazo kamili. Jini hawezi kuishi maisha ya kawaida ya kijamii kama mwanadamu, anaenda sokoni, anatembea, mnatembelea majamaa na mfano wake. Kwa ufupi, ingawa ulimwengu wa majini upo, sheria imewekwa ili kuweka mipaka kati ya viumbe hawa wawili kwa maslahi na usalama wa mwanadamu. Ni bora kubaki na wanadamu wenzako ambao unaweza kuwaona, mkashirikiana katika mambo mbalimbali, kuzungumza nao. Kwa ufupi, ingawa ulimwengu wa majini upo, sheria imewekwa ili kuweka mipaka kati ya viumbe hawa wawili kwa maslahi na usalama wa mwanadamu. Ni bora kubaki na mwanadamu mwenzako ambao unaweza kuonana, kuzungumza nao. Muhimu zaidi kuna kugombana nao kisha mkapatana, unaona, bila kuhitaji mganga au shekhe wa kutoa mapepo hayo. Kuhitaji mganga bwana, unajua ukigombana na jini shehe mtihani, kwa sababu usidhani tu kwamba siku zote ukadhania kwa wewe utaishi naye vizuri, mwanamke mtagombana, mambo yataenda vizuri tu, haya mmegombana, jini utampeleka wapi kwa shehe nani? Lakini tumalize kuhusiana na Imam Malik ambaye amemtaja hapo kwamba yeye anaona inafaa. Kuhusu Imam Malik ni kweli kwamba ana kauli ambayo mara nyingi hutajwa ni tofauti kidogo na wanawazuoni wengine, lakini kuna mambo ambayo ya kuyazingatia ili kuelewa alichokimaanisha. Mtizamo wa Imamu Maliki, Imamu Maliki alipoulizwa kuhusu kuoa jini hakuweza kusema ni haram haram, la, kwa sababu hakuona andiko la moja kwa moja, aya au hadithi inayokataza tendo hilo bayana. Hata hivyo alieleza kuwa apendi jambo hilo, ni makruhu. Imamu Maliki alihofia kuwa mwanamke akipata ujauzito wa nje ya ndoa yake angeweza kusema huyu ni mtoto wa mume wangu jini, ili kukwepa adhabu au aibu. Hii ingesababisha vurugu katika mfumo wa sheria na maadili. Kupotea nasabu. Katika Uislamu kuhifadhi asili ya mtoto nasabu ni jambo muhimu sana. Ndoa na jini inafanya iwe vigumu kutambua watoto kisheria. Mtizamo wa madhehebu mengine, ili tuwe na picha pana, hivi ndivyo maimamu wengine walivyochukulia jambo hili. Asili binadamu asili yake ni udongo, lakini jini ameumbwa kutokana na moto. Ila kuna kauli amesema inafaa, huenda hilo lipo, amefanya bahthi kwa upande wake, inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie pesa. Kuna Imamu Abu Hanifa anasema haifai pia, majini na binadamu ni viumbe wa aina tofauti, hivyo ndoa haina msingi. Imamu Ahmad anasema haifai, anaona kuwa ndoa ni kwa ajili ya mwanadamu wenyewe kwa wenyewe. Hivyo kwa kumalizia, hata kwa Imamu Maliki neno lake halina maana kuwa ni jambo la halali linalohamasishwa kufanywa, kwa maana sio mtu apande mimbarini pale akahamasisha watu kuoa majini. Alimaanisha kwamba sheria hakuona andiko la haramu, lakini kiutendaji aliona ni jambo ambalo linafunga malango ya matatizo mengi. Kwa hiyo kwa ufupi, hata katika madhehebu ya Maliki ndoa hiyo hairuhusiwi na inaonekana kama ni jambo lisilofaa. Kikubwa matendo yetu yote tumfanye kwa ikhlasi na tuzungumze kwa ikhlasi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atupe mwisho mwema, kwa yale tusiyofahamu atudhihirishie insha Allah, kwa sababu ukamilifu ni wake yeye na yeye ni alimul ghaibi wa shahada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.